La Mungu, hakutaka kucompromise lile kusudi la Mungu. Alitaka kuhakikisha kwamba lile kusudi la Mungu linatimia kwa mtoto wake kuoa binti mzuri, simaanishi mzuri wa sura, binti ambaye ana tabia nzuri, binti ambaye atahakikisha lile kusudi la Mungu linafikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka kuhakikisha kwamba mtoto wake anaoa mtu wa uhakika, kwa sababu huyu Isaka amebeba kusudi la Mungu na ni lazima ile kusudi la Mungu lifikiwe. Na akajua kabisa kwamba akikosea kuoa, narudia tena, akikosea kuoa inawezekana ili kusudi la Mungu lisifikiwe ama likafikiwa kwa njia ambayo sio nzuri. Yaani maana yake ni kwamba mwenzi wa maisha anaweza kukusaidia wewe kutimiza kusudi lako, lakini pia anaweza kukusababishia wewe kutotimiza kusudi lako. Sijui kama nimeeleweka. Sijui kama mmenielewa. Yes, narudia tena. Isaka alikuwa ni mtoto anayebeba kusudi la Mungu. Ibrahimu alijua kwamba ili kusudi la Mungu litimie kupitia Isaka, ni lazima apate mke ambaye atasaidia katika kutimiza lile kusudi la Mungu. Na ndiyo maana ya mke. Yaani ukikosea kuoa, kosea kuolewa, kuna mambo ambayo kwenye maisha yako ambayo ulikuwa tamani ya kuyafikiwe. Kama ukikosea kuoa, yanaweza mambo yasifikiwe kwa sababu ya kukosea kuolewa ama kukosea kuoa. Na nimeona watu wengi tu ambao maisha yao yameharibika tu baada ya kuoa au yameharibika tu baada ya kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema hili jambo ni sensitive sana. Yaani unaweza ukaoa, una mipango mizuri, una makusudi mazuri, lakini ukaolewa, lile kusudi na ile mipango yako yote ikafia pale. Ama ukaoa, una mipango mizuri na kusudi lizuri tena la Mungu, lakini baada ya kuoa ile mipango yote na makusudi yote inakoma kwa sababu ya aina ya mtu uliyemuoa au aina ya mtu uliyeolewa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu alilijua hilo mapema. Ndio maana alikuwa sensitive sana kwa habari ya mtoto wake anaoa wapi au anamuoa nani. Bwana Yesu asifiwe. Maana nasema hili somo ni lizuri sana kwa vijana ambao hamjaoa na kuolewa. Usikubali kuolewa na mtu tu ambaye na huyo mtu anatafuta tu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usiolewe na mtu yoyote ambaye na huyo mtu naye anatafuta mtu yoyote. Nimeongea lugha gumu sijui. Usiolewe na mtu yoyote tu ambaye mtu yoyote naye anatafuta mtu yoyote tu. Kwa sababu kuna mambo mengi yatakufa kwenye maisha yako kama ukikosea. Uwe makini sana unapochagua mwenzi wa maisha. Ndio maana mtu anapokuwa naye kwenye mahusiano lazima ujue, lazima uchunguze. Nawaambiaga vijana, unapokuwa na mahusiano na mtu, sio kipindi cha kuanza kuulizana umekula nini baby? Unafanya nini hapo? Umevaa nguo ya rangi gani? Sio information za kutaka kujua kwa mwenzi wako hizo kwenye uchumba. Akikwambia sijala utafanyaje sasa? Na hata umtumie hela ya kula. Muulize maswali ya msingi ili umjue. Kwenye mahusiano ya uchumba ndio kipindi ambacho tunasema tunajenga msingi mzuri wa mawasiliano na kufahamiana, ili ujue huyu mtu huyu hivi, huyu mtu huyu kwenye mipango yangu na malengo yangu, huyu anaweza kufiti huyu. Si ndio? Sio tu mnaongea usiku kucha, mnaongea tu umevaa nini, umekula nini, si unapenda. Umjue mtu ili uone mipango na makusudi yake kama inaendana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunabakiwa dakika 10 tu, alafu ni somo lizuri sana, sijui tutafanyaje. Umeona? Kwa hivyo Ibrahimu alijua kusudi la mtoto wake. Kwa hiyo akataka asichanganye au asiharibu ili kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa ndio akamtuma huyu msaidizi wake kwenda Uru ya Wakaldayo, nyumbani kwao, kumtafutia mke. Ninapenda sana huyu msaidizi huyu mtumwa au msaidizi wa Ibrahimu, jinsi alivyokuwepo, kwa sababu kwanza na yeye pia inaonekana alikuwa anamcha Mungu kama bwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mcha Mungu mzuri na alikuwa anamtegemea Mungu, alikuwa na imani kama ya bwana wake. Unaweza kuona jinsi ambavyo Ibrahimu alikuwa baba mzuri au kiongozi mzuri wa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alikuwa kiongozi au baba mzuri wa familia. Unaona mtoto wake Isaka alikuwa ni mcha Mungu. Unaona mpaka wafanyakazi wake wanamcha Mungu na wanamwamini Mungu. Ndio maana unaona maombi, twende kwenye mstari wa ngapi ambapo tunaona maombi haya ya msaidizi. Naenda haraka haraka sababu ya muda ume. Kwa hiyo yule mtumishi akaenda kwenye ile nchi, nimesema ni mbali, akachukua ngamia akaenda kwenye ile nchi aliyoagizwa na Musa. Alafu akafika kule akasema, sasa mimi nitajuaje mimi kwamba yani wewe umetumwa labda uende Uganda ukamtafutie mtu mke, au umetumwa tuseme mkoa, labda umeenda Mwanza ukamtafutie mtu mke Mwanza. Mwanza pale kuna watu wasiopungua hata 500,000 kwa mfano. Wewe utajuaje katika watu wote wale yupi ambaye anafaa kuwa mke wa yule ambaye umetumwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu yeye alikuwa anamjua Mungu, hakuona kama ni shida sana. Akamtafuta Mungu. Biblia inasema sura 12, naye akasema, Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu yajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Huyu mtumishi huyu ama mtumwa ama msaidizi wa Ibrahimu akamtafuta Mungu, akamuomba Mungu. Anasema, tazama, mstari wa 13, nimesimama karibu ya kisima cha maji na binti za watu wa mjini wanataka kuteka maji. Basi na iwe hivi. Akakubaliana na Mungu, akaweka vigezo vya kumpata huyo binti. Sema vigezo vya kumpata binti. Niliwaambia mimi kigezo cha kwanza kabisa cha kwangu mimi nilichokiweka ilikuwa, sinakumbuka niliwaambia ilikuwa ni nini? Kigezo cha kwanza ambacho mimi nilikiweka ni kutokuoa mwanamke wa Kichaga. Ndio kigezo changu cha kwanza mimi, kutokuoa mwanamke wa Kichaga. Mstari wa 14 anasema, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia. Huyu sasa yule mtumishi ameweka vigezo, ameweka standard zake anazozitaka. Basi iwe hivi, yule msichana nitakayekwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Kwa hiyo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ukifanya sum up ya hivi vigezo alivyoviweka hapo, utagundua kwamba huyu mtumishi huyu alikuwa anaangalia tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, yani vigezo ambavyo alikuwa anataka yeye aliviweka kwenye characters, tabia. Hakuangalia awe ana nywele ndefu kuliko wanawake wote wa huu mji. Hakusema hivyo. Wala hakusema nataka mwanamke ambaye ni mrembo kuliko wanawake wote watakuja kuteka maji hapa. Yeye akaangalia tabia za yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio vigezo ambavyo yeye aliviangalia. Aliangalia tabia, kwa sababu alikuwa anajua hawa watu huku wote wanamjua Mungu. Pengine ni kama tu ambavyo ukiweka kwenye semina, nilikuwa naongea na vijana hapa kuhusiana na matarajio ya wake zao. Nikasema hapa ndani hapa karibu wote tunamjua Mungu. Watu wote tu hapa wanamjua Mungu, lakini huwezi kuoa wanawake wote. Si ndio? Kuna vigezo vya ziada pia ambavyo unatakiwa kuviangalia. Kwa hiyo huyu hapa akasema akajumlisha tabia, vigezo vyake vyote katika characters, kumwangalia mtu mwenye tabia iliyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati nzuri Mungu akamjibu. Muda wetu unakimbia na mimi nakwenda haraka haraka, lakini unaona Mungu akamjibu.
Akatokea Rebeka. Kabla hajamaliza kuongea, unaona jinsi ambavyo alivyomtegemea Mungu na jinsi ambavyo Mungu alivyomjibu. Biblia inasema kabla hata hajamaliza kuongea akatokea binti. Alafu binti, kwa sababu yeye alikuwa ameshampima kwenye tabia zake, tukaona sasa binti yeyote ambaye atakaingia kwenye zile tabia ndio huyo huyo atakayekuwa ni mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni njia gani nyingine nzuri ya kutafuta mwenzi wa maisha. Ukiwa na standardi zako pale, alafu ukaona mtu kaingia kwenye zile standardi zako, maana yake ndio huyo huyo ulikuwa unamtaka. Yaani nasema hivi, kama umeweka standard fulani, alafu ukamuomba Mungu ulize zile standard zile, alafu ukampata mtu ambaye anafiti kwenye zile standard pale, si ndio jibu tayari kwamba ndio huyo? Sijui kama nimenielewa. Yaani wewe umeweka standard pale, alafu akatokea mtu anafiti zile standard zako zile, ndio huyo sasa, yani inakuwa ni rahisi. Lakini kama hauna kigezo chochote, akija yoyote tu unaweza either ukamkubali yoyote au usimkubali kwa sababu hujui, kwa sababu wewe huna vigezo vyovyote vile. Kwa hiyo yoyote akija unaweza ukakimbia naye kwa sababu huna vigezo. Cha msingi ni kuhakikisha vile vigezo unavyoviweka wewe ni vigezo vya kimungu au ni vya kibinadamu. Tumemwona huyu mtumishi hapa, yeye aliweka tabia za kimungu, aliweka tabia nzuri, alichagua tabia nzuri ndio iwe vigezo vyake. Sisi tunakosea, tunaweka vigezo, lakini tunaweka vigezo ambavyo sio vya kimungu, si ndio? Kuna wengine hapa wanawekaga mpaka rangi kwamba lazima awe mweupe, na kama wewe ni Msukuma ndio umekwisha, kwa sababu Wasukuma wengi tabia yake ya kwanza ni rangi nyeupe. Kuna Msukuma hapa ndani, mwanamke akisukuma, mwanaume akisukuma hapa ndani. Yaani pamoja ambayo tumeokoka, lakini makabila yetu pia hatuathiriki kwenye mambo yetu. Yaani wewe tumeokoka, lakini tabia zetu za kikabila huwa zinatuathiriki kwenye hata huu wokovu. Wanaume wengi wakisukuma atachagua mwanamke mweupe. Yaani yeye utaongea mambo yote, lakini rangi huwa ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona eh? Kwa hiyo sasa sisi shida yetu kubwa ni kwamba tunaangaliaga vigezo ambavyo si vya kimungu. Lakini huyu mtumishi wa Ibrahimu yeye akaweka vigezo vizuri, akaweka tabia njema ya mke ambaye anafaa kuwa mke wa Isaka, ambaye ni mbeba kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema anataka mke ambaye, tutaangalia tabia sasa tunapokuja swala la Rebeka, tutaangalia tabia ambazo alikopo nazo. Akasema mtu ambaye akaja mwanamke ambaye atanipa maji alafu atanywesha na hawa ngamia, basi huyu ndiye. Na tunasema kabla hajamaliza kuzungumza akatokea Rebeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona leo siruhusu mijadala kwa sababu muda haututoshi. Nimeambiwa dakika 40 ikifika ndio nimemaliza. Na sasa hivi ni 37. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana mpaka hapo? Leo hatakuwa mjadala sana kwa sababu ya muda haututoshi. Kwa hiyo hatakuwa mjadala mrefu sana. Sawa eh? Mnisamee. Tutaenda hivyo hivyo speed. Lakini naamini tunaelewana, si ndio? Ila kama una issue ambayo huwezi kunyamaza, yani lazima uiseme, au ni swali ambalo lazima uliulize, au kuna hoja ambayo lazima uiseme, pia nakukaribisha. Haya, mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Na mzee ametufundisha vizuri na somo linafurahisha, lakini na niweke mkazo kwenye hii sehemu ya mstari wa 7 kwenye hii sura ya Mwanzo 24, ambapo Ibrahim alimwambia mjakazi wake alipomwambia kwamba je, nikienda alafu huyo mwanamke asipokubali kufuatana nami. Hapa kwenye mstari wa 7 ilionyesha maandalizi ya mzazi wa Isaka ambaye ni Ibrahim, jinsi alivyokuwa amesimama au alivyojiandaa toka mwanzo hapo. Yaani hapo naongea labda sasa na wazazi, huu mstari unatusemesha sisi wazazi jinsi tunavyotakikana kuwa na maandalizi ya kuandalia watoto wetu labda wake au waume kwa kupitia maombi yetu. Kwa sababu hapa alimwambia Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii, Yeye atapeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyo alimpa uhakika kwa kila alichokuwa amekiandaa tangu mwanzo, kwa maana kwamba yalikuwa ni maandalizi ya kuaminika. Yaani kwanza yeye mwenyewe alijiamini kama mzazi na alijua anachotaka kukifanya. Yale maandalizi aliyokuwa akiyafanya siku zote, wenzetu walikuwa wanafanya haya mambo kwa kumtolea Mungu zaka za kuteketezwa, sadaka za kuteketezwa. Kwa hiyo kuna zile nadhani mipango yake na Mungu au mazungumzo yake na Mungu aliyaamini na alisikiliza kabisa, akajua hiki ninachoenda kufanya ndicho. Kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu sana na huyu mjakazi kuwa muoga, kwa sababu na yeye alilelewa chini ya nguvu kubwa ya kumjua Mungu. Kwa hiyo alikuwa anaenda na ile ole wangu kama sitafanikisha hili. Kwa hiyo naye alitembea mle mle katika uoga, kitu ambacho sisi leo tunakiita labda mshenga, washenga ambao tunawatuma kwenda kuwatwalia watoto wetu wake au waume. Je, wanaenda ni watu wa aina gani? Yaani tuangalie ili eneo nalo, mtumishi wa Mungu.
Washenga wa siku hizi tunaangalia kwa vigezo kwamba anaweza kushawishi kiasi gani mahari ipunguzwe. Sifa za washenga wa siku hizi, anachosema mchungaji hapa, sifa za mshenga na mtupa za siku hizi tunaangalia mtu ambaye mara nyingi yule jamaa anaweza kuzungumza kweli yule. Yaani mzungumzaji anaweza kushawishi, ndio mshenga ambaye tunamtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka tuangalie sasa baada ya maombi ya yule mtu, na asante sana mchungaji kwa ajili ya hiyo concern yako uliyoiweka hapo kwamba haya ni maandalizi ya muda mrefu ya Ibrahimu alikuwa anayafanya. Ndio maana nasema napenda sana wazazi ambao wanahusika na familia zao na watoto wao kuoa. Yaani mzazi tokea mwanzoni anahusika na maandalizi ya wewe kuoa. Tofauti na siku hizi tunauaga tu huku mjini mjini, tunapeleka mke nyumbani basi. Kwa sababu ni mama mzungu lazima basi nikupe nafasi uzungumze.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri katika mzazi hakuna mzazi ambaye anataka mwanae aowe ovyo ovyo. Ni watoto mnatuvunja mioyo, kwa sababu unachokichagua hata nikikwambia hakifai hutakubali.
Kweli
Uko tayari hata kuondoka kwenye mji uende ukaolee huko, urudi tu na mke. Kwa hiyo hakuna mzazi ambaye hapendi kuchangia ndoa ya binti yake au ya kijana wake. Wote tunapenda, tena tunapenda kushirikishwa 100 kwa 100, hata kutafuta. Mimi nafikiri wazee wa zamani walikuwa wakitafuta kama walichukua hizi mila za Agano la Kale, za Agano la Kale.
za kina Ibrahimu hizi
Walikuwa wanatafutia wake, na mzazi anajua kabisa familia ile ndio kuna binti mwenye adabu, binti ambaye amejituliza, bikira, ndio anafaa kuolewa na kijana wangu. Na wanashauriana wazazi kwa wazazi, wanakubaliana.
na wazazi.
Lakini vijana wetu sasa hivi jamani, mmekula chumvi, mmekuwa viburi. Alafu viburi sio kwa wazazi tu, mpaka kwa Mungu. Hamumsikilizi Mungu.
Na hapo tunazungumzia wazazi na wachungaji pia, maana wachungaji ni wazazi.
Wote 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 wazazi wa, ndio maana nimekuambia mumsikilizi Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu anapoongea ndio sauti ya Mungu mwenyewe. Hamuisikilizi, mnatumia mawazo yenu.
Vijana mnasikia, lakini mama anazungumza na nyie hapa. Mnasikia vijana, hamsikilizi wazazi wenu, hamsikilizi wachungaji, hamsikilizi Mungu, mnaangalia namba 8. Piga namba 8. Haya, tuendelee mama. Shauri zenu
Bwana asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa ni mcha Mungu. Mshenga unaweza ukachagua siku hizi kama alivyosema mama, wanachagua mtu ambaye atakwenda kusema sana. Atasema sana sawa, lakini hiyo familia ni njema
ambaye mzazi umeshaichagua, si ndio?
ambaye mzazi umeshaichagua?
Amina.
Au mnapeleka tu, umeniambia umepata mchumba Dodoma, haya tutakutafutia mshenga, unaenda naye Dodoma. Wakati wengine wazazi hawaendi, anaenda mshenga na wewe, wewe ndio utakayejua madhara yatakupata huko.
Amina.
Lakini nasema ukikosea ndoa ya mke au mume, umekosea maisha.
Asante sana. Kwa hiyo mama anasema kosa sio la wazazi. Mwanzo alikuwa na concern kwamba wazazi wamewaachia watoto, kumbe watoto ndio wamewakataa wazazi. Simeona kwamba pia na watoto kumbe mnakataa wazazi wasiwachagulie, wasiwaingilie. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi, naolewa na mtu ninayemtaka mimi. Mzazi asiniambie kitu. Au wachungaji asiniambie kitu, mimi nitatumia akili zangu. Kwa hiyo pia kumbe ni issue ya vijana Ndio wenye matatizo pia, sio wazazi peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie sasa huyu binti ambaye aliombwa na huyu mtumishi, ambaye pia tunaona Ibrahimu alikuwa ameshamuomba kama mtumishi alivyosema, na maombi ya mtumishi hapa, alafu akatokea binti. Mstari wa 16 anasema, nianze mstari wa 15. Ikawa kabla hajaisha kusema, tazama Rebeka anatokea, binti sasa huyo, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake, amekwenda kuchota maji. Na yule binti, yule msichana alikuwa ni mzuri sana. Biblia inasema tu, yani Biblia ikisema alikuwa mzuri sana, na unajua Biblia haijasema wanawake wengi walikuwa ni wazuri sana. Nafikiri alikuwepo ni Sara, Biblia ilimtaja alikuwa mzuri, si ndio eh? Alafu Esther na Rebeka hawafiki watano. Kwa hiyo Biblia ikisema alikuwa mzuri sana, alikuwa ni mzuri sana. Lakini hii sio sifa ya mtu aliyekuwa ya huyu mtumishi alikuwa ameomba. Hii sasa ni sifa ya ziada tu ambaye Mungu alimpa bakshishi labda. Lakini pia si uzuri, si huo unatafsiriwa kwa mtu ambaye anamtazama, si ndio jamani? Na mimi naamini watu wote ni wazuri. Anasema alikuwa mzuri sana, bikra, wala mwanaume hajamjua bado. Sasa hii inajibu swali la mwanzoni kwamba alikuwa anataka msichana ambaye mwenye maadili. Sasa unaweza ukaona maadili hapa kwa huyu binti eh? Anasema hajamjua mwanaume, hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mikononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata utakapokwisha kunywa. Sura 20. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio. Biblia inasema akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Hapo mwanzoni Biblia inasema alikuwa na ngamia wangapi? Ngamia 10, si ndio? 10, 20. Ngamia 10 nafikiri. Na wote mnafahamu jinsi ngamia ambaye ametembea umbali mrefu, nimesema kilomita 600 hivi wastani, ametembea umbali mrefu kiasi hicho, atakunywa lita ngapi za maji? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngamia mnafahamu jinsi anavyokunywa maji. Ngamia mmoja kwa wastani anakunywa maji lita 20 wastani wa kawaida. Ngamia aliyechoka anaweza kunywa maji mpaka lita 30. Ngamia mmoja. Rebeka akaapa ngamia 10 maji. Tena Biblia inasema akapiga mbio, yani anafanya kazi kwa juhudi, yani ananyosha ngamia akiwa na juhudi na shauku ya kuwanyosha wale ngamia. Sijui mnanielewa ninachokisema. Biblia inasema akapiga mbio kwenda kuwanyosha wale ngamia. Kwa maana hiyo wale ngamia 10 wali, kama ngamia moja anaweza kunywa lita 20, maana yake lita 20 mara 10 ni lita 200 au 300. Alienda kuwanywesha Rebeka kwa juhudi na shauku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo utakapoona tabia. Asante sana. Nikasema amen. Mungu akubariki sana mwanangu. Ubarikiwe sana. Utaona tabia ya Rebeka jinsi ilivyo kuwepo. Akawatekea ngamia zake wote Rebeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona sifa za Rebeka. Hebu nitajieni haraka haraka ambazo mmeziona hapo kwa haraka haraka tu. Yeyote tu ukisema wewe itaje tu, usisubirie mic. Karibu mchungaji. Naam. Rebeka alikuwa ni mkarimu. Unaona mwanamke huyu ambaye anaolewa na Isaka na maombi ya yule mtumishi. Rebeka alikuwa mkarimu. Ehe, mwingine? Rebeka alikuwa mchapakazi. Asante sana mchungaji. Rebeka alikuwa mchapakazi. Kwanza kitendo cha kwamba tu anafika pale, Biblia inasema alikuwa amebeba mtungi wa maji, anakwenda kuchota maji. Maana yake huyu mtu ni mchapakazi, kwa sababu anafika pale hakukuwa na mwanamke mwingine yoyote amefika kisimani kutoka maji, na maana yake yeye ndio alikuwa wa kwanza kufika pale pengine.
Alikuwa amewahi. Naweza kuona tu jinsi ambavyo alikuwa yuko msharp yani, si ndio? Alikuwa anakimbia. Kama alikimbia tu kwenda kuwatekea ngamia maji, inawezekana hata nyumbani kwao alipotoka alikimbia, aliwahi kwenda kuchota maji akawawahi wenzie. Alikuwa na tabia ya kuwahi. Si kama mnanielewa? Alitoka nyumbani wa kwanza, ameshafika kisimani wa kwanza, wengine hawajafika huko nyuma, yeye ameshafika kisimani. Akakutana na baraka pale. Tu kanisani hapa, wewe unachelewa kanisani uja saa 5:30, ibada nini imeshaanza hapa. Utabaraka utapata wapi? Lakini kanisani, yani imagine tu kisimani tu mtu anawahi. Sasa wewe kanisani tu mpaka uweke nywele zikae huku, upige kiatu hivi umechelewa, unaona nani sifa zimeshaanza hapo. Kwa hiyo Rebeka alikuwa ni mchapakazi. Sifa ya pili ya Rebeka, mwanamke anaenda kwenda kuolewa na Isaka, na nimesema Isaka alikuwa ni mbeba kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa nyingine, Rebeka alikuwa ni mtii. Asante bibi. Rebeka alikuwa ni mtii. Nyingine nadhani tunasikiliza hizi sifa. Hizi ndio sifa za mwanamke wa kuoa jamani. Tunaendelea kuzichakata hapa. Naam. Alikuwa na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kutaja sifa hapa. Alikuwa ni mnyenyekevu. Mimi sijataja hata moja hapo. Nyinyi ndio mnasema. Tunaendelea. Naam? Akili za kujiongeza. Kuna sifa moja mnai, sio mnaiacha makusudi, sijui hamuioni. Alijitunza. Rebeka alikuwa bikira. Sifa ambayo siku hizi kama inapitwa na wakati mchungaji haizingatiwi. Alikuwa hajaguswa, bila kusema alikuwa bikira, hajaguswa. Alikuwa na maadili, yani maadili yalikuwa ndio amekaa hapo kwa Rebeka, yani ndio amefika. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani, kwa nini Ibrahimu alitaka kuja kuoa kwenye hii nchi yao. Karibu mkurugenzi. Amina. Ndio.
Historia ya Ibrahim kidogo, huku anakotuma Isaka akatafutiwe mke ni mahali ambapo Mungu alimtoa. Sasa na sina uhakika walikuwa wanaabudu miungu nafikiri zamani.
Zamani.
Je, wakati huu Rebeka anapoenda kuchukuliwa walikuwa wameacha kuabudu miungu au Rebeka naye alikuwa ni mpagani kama walivyokuwa zamani wakati Ibrahimu anatoka?
Ili tutalifanyia kazi hili swali. Swali zuri sana. Tutalifanyia kazi sababu muda wenyewe umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila lakini tu vitu vingine tunajipa tu wenyewe hapo. Hivi kwa hizi sifa kweli mtu anaweza anaabudu miungu? Hebu chukulia wanawake wa Kanaani walivyokuwa na mwanamke huyu alivyokuwa. Hivi kuna haja ya kujua kwamba watu walikuwa wanaabudu nini? Si au mchungaji karibu. Naomba usome mchungaji kwa haraka, muda wetu umekimbia. Hebu mpe mic mchungaji asome hapo chapo. Muda wetu umekwenda sana.
Inasema kwamba ile Mwanzo 24:67 anasema Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtoa Rebeka, akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Kwa hiyo huyu binti akawa pia faraja, yani alisimama sehemu ya mama. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vingi, yani inaonekana kwamba alikuwa ana zile tabia za mama wa Isaka, kwa maana kwamba alikuwa na hofu ya Mungu. Hata kama kulikuwa kuna upagani, wapo waliokuwa wapagani katika lile eneo, lakini ina maana yeye alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 50 Labani anasema hivi: ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa nani? Hawa sio wapagani. Sasa neno hili limetoka kwa Bwana. Sasa wanamjua Bwana. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wanamjua Mungu kama nilivyosema jamani. Kwa hizi sifa hizi ndio sifa, hizi sifa mabinti ndio mziangalie hizi sifa za na manane hamna.
Nataka tu kuuliza kwa hizo sifa mbona hamna namba 8, namba 7, namba 1, makeup?
Hamna namba 8.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu kingine nataka kurudia kuhusu Rebeka alivyokuwa bikira. Vijana wa siku hizi mmeharibu wasichana wetu.
We
Mngeweka kikwazo cha kuwa hutaki kuoa binti ambaye ameshatembea, mabinti wote wangekuwa mabikira. Kwa sababu tukiona Waislamu wenzetu akishaoa asubuhi wazazi wanataka jibu.
kuja kuuliza.
Amina, wanataka jibu.
Ubarikiwe sana wewe uliyesema ndio.
Lakini mabinti zetu siku hizi nyinyi ndio mmewaharibu vijana. Unabeba tu, ukikuta ameshamaliza dunia we unaenda naye tu.
Na sio tu kubeba, sisi wenyewe tunawajaribisha kwanza.
Umeona sasa kumbe. Kwa hiyo hamna adabu nyinyi vijana.
Sisi ndio tunaowashawishi.
Tunzeni.
Yaani umesema kweli kabisa mama, sisi ndio tunaoharibu mabinti wa kanisani. Ni sisi tu yani.
Umeona? Umeona?
Wala ni sisi tu yani. Ndio tunaoharibu. Tunajaribisha. Sasa mimi nitajuaje mimi? Hebu tunani kwanza. Ndio hivyo sasa tumeharibu sisi wenyewe.
Naomba mtunze heshima ya Mungu hiyo ambayo ilikuwepo tangu mwanzo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Rebeka alikuwa ni mchapakazi na sifa zake tumeziona hapa. Ukija kuangalia mbele huku utaona Isaka ukija kusoma mstari wa mlango wa 26, lakini pia mwishoni mwishoni Biblia inasema Isaka alikuwa amekaa uwandani akimeditate. Alikuwa ni kama vile alikuwa akiomba au akimtafakari Mungu. Kwa hivyo tutagundua pia na yeye Isaka alikuwa ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukisoma mstari wa mlango wa 26 utaona jinsi ambavyo Isaka walivyokuwa Wafilisti wanamchokoza na kumnani, yeye akawa amenyamazaga tu, anawaachia visima. Lakini Isaka pia alikuwa ni mcha Mungu. Ukisoma mstari wa 20 na ngapi hapo utaona mwishoni huku wakati ambapo anawapokea wale anawapokea huyu Rebeka na yule mtumishi wao, alikuwa amekaa uwandani anatafakari jioni. Alikuwa anafanya ibada, alikuwa anaomba akimtafakari Mungu. Kwa hivyo Isaka na yeye alikuwa ni kijana ambaye anamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana utaona hata maisha yao haya, maisha, mimi nampenda sana Isaka. Isaka hakuwa na mambo mengi yani. Hakuwa kama Yakobo, hakuwa hata kama baba yake Ibrahim. Walifanya makosa mengi, lakini Isaka ana makosa machache sana na hana mambo mengi. Alikuwa ni mtiifu, alikuwa mcha Mungu, mpole. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Pamoja tunasema nitarudia kwenye kweli ya Biblia. Uongozi wa Roho Mtakatifu katika kuchagua mwenzi wa ndoa hujenga msingi udumuo kwa ajili ya ahadi. Kwa hivyo hapa wakati ambapo tunachagua wenzi, tumeona vigezo ambavyo, hatua ambazo mzazi alikuwa anahusika, tumeona jinsi ambavyo huyu msaidizi ama mshenga alivyokuwa anahusika, tumeona jinsi ambavyo Rebeka mwenyewe alivyo. Utaona hizi hatua zote hizi jinsi ambavyo zilikuwa nzuri katika mtu kupata mwenzi. Sasa hizi hatua hizi ukifanya vizuri, hivi vigezo na maongozi ambayo unaona kabisa tokea mwanzoni ni Mungu mwenyewe anahusika. Sijui kama mnaona hili. Tokea mwanzoni unaona jinsi ambavyo Mungu anahusika. Ndio tulikuwa tunasema bibi mzungu pale, sisi vijana hatutaki tena mashauri ya Mungu, hatutaki tena mashauri ya wachungaji, ya wazazi, ndio maana tunaharibu. Kwa hivyo utaona ni hatua ambazo Mungu anahusika tokea mwanzoni katika kijana kupata mwenzi. Na hizi hatua kama Mungu anahusika tokea mwanzoni, basi hiyo ndoa itakuwa inajengwa kwenye msingi ambao unadumu, utakuja kuwasaidia baadaye mtakapokuwa mnaingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufunge macho tuombe. Muda wetu umeisha. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya somo zuri hili ambalo mfalme umetufundisha asubuhi ya leo. Baba, ninaziombea sadaka ambazo tumezitoa kwenye shule ya wanafunzi, lakini nakushukuru Bwana kwa sababu umesema na sisi, umesema na vijana hapa, umesema na wazazi ambao ni sisi Bwana tuliokuwa tunaoa, na umesema pia na wachungaji, jinsi ambavyo tunapaswa